Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, na sasa katika mikono salama zaidi, kuna picha moja bomba malizawa zaidi hapa inakwenda kwa jina la Queen Face. Lakini pia mitamboni, kumbuka ni sound ya Faru DJ. Siku hizi wananiita bai kaka mkubwa kutoka kitengo GC Production kwa 0686414059 popote pale ndani na nje ya Tanzania unaweza kuongozana na sisi. Na sasa niko na picha bora zaidi, hii ni kutoka Joson Empire na huyu ni Mgojosoni mwenyewe, siku hizi wananiita kaka mkubwa. Watu wengi katika tamthilia bomba sana malizawa zaidi, wanasema Queen Face, sura ya kimalkia na sound ni ya Faru DJ. Sasa tuanze katika episode ya kwanza tu baada ya kupata kamuktaza kidogo kapicha bomba zaidi. Lakini story imekaaje? Wanasema ni juu ya kijana ambaye alipata nafasi ya kumwoa binti ambaye kwa sasa ilikuja kuonekana ni kama laana katika taifa kwa kile ambacho kilitokea siku moja tu baada ya harusi yao. Hebu twende tukapate mwongozo wa picha moja bomba zaidi hii hapa kutokea kwetu pale. Wow, sasa hebu twende mwanzo kidogo ili kupata mwongozo sahihi zaidi. Lese chao, tuanzie hapa. Alright. Basi baada ya kupata mwongozo zaidi, hebu tuanzie hapa katika episodi ya kwanza kabisa na picha bomba zaidi. Hii hapa ya kwetu sasa, tuanze picha hapa. Bonge moja la picha, bonge moja la dude, bonge moja la kazi kutoka kitengo pale, na huyu ni Faludi. Ah, wow. Basi picha inaanzia, ilikuwa ni tafrija ya harusi. Hapa ilikuwa ni siku ambayo ni sherehe tu ya kijana mmoja ambaye kwa sasa anaonekana ndo mfalme wa taifa akiwa ametoka kuoa muda mchache tu uliopita, anahitaji kurejea Paris. Lakini sasa njiani kuna Black Ninjas hawa ambao wanahitaji kuzuia kila kitu.
거창개야.
Anasema ambao wanafuatilia sana Enuchi, wao ni dadako, hebu tulia bwana, hebu nipe heshima yangu. Lakini ghafla zilianza kulia chuma. Watu ambao wanashambulia hawaeleweki wametokea wapi. Hii inamshangaza sana mfalme, na ghafla alishangaa tu kwenye Paraguay ambayo alikuwa amepanda kipenzi chake iliweza kupigwa risasi. Alikuwa anaitwa Yuniki, akiwa na maisha kwa sasa mtu ni kama ameweza kupoteza maisha. Basi mtu huyu aliganda tu kaiachia hiyo, kwa sababu mwamba alikuwa anaonekana kwa sasa anashangaa shangaa, asielewe nini ambacho kinatokea. Moja kwa moja chuma ikampiga katika eneo lake la kichwa pembeni tu kidogo hapo, na mtu huyu alikwenda chini mazima. Lakini sasa moja kwa moja upande wa pili kuna njiwa analeta ujumbe kwa bidada ambaye ni copyright kabisa ya yule ambaye ameweza kupoteza maisha. Kumbuka nimekuambia ni Queen Face. Basi bidadau baada ya kupata ujumbe tu moja kwa moja alihitaji kufika katika kitengo department hapo. Hapa anakutana na mjomba mmoja.
너 때문에.
Anasema taarifa zimesambaa katika mji mzima ya kwamba kile ambacho kimetokea kina muunganiko wa mashambulizi ya risasi. Anasema sasa hii kesi mbona ngumu sana.
이놈이
Anasema kuna mtu anaitwa Mr. Wang.
올린
Yeye ana ujuzi juu ya teknolojia ya mapinduzi na teknolojia ya kutumia magobole.
다고
Sasa tukimfuata mtu huyo naweza akatupatia mwongozo tu juu ya kile ambacho kimetokea.
동 김가 목숨을 부지했어.
Anasema lakini pia waziri mkuu pamoja na yule mtu ambaye anatokea katika kitengo cha ulinzi nao walikuwa wanaonekana ni watu ambao hawakufurahishwa na hii ndoa.
평양 영이
Lakini sasa kwa sasa hatuwezi kujua nani ambaye anahusika mazima na hiki ambacho kimetokea.
이번 간
Basi binti anasema lazima tuanze na Mr. Wang, yeye atatupatia mwongozo kwa kile ambacho anakitambua. Basi upande wa pili kwa mtaalamu akiwa tayari ametulia zaidi, amekula shaba.
왕세도 오늘
Bibi asema nahitaji kupata hiyo risasi ambayo imeingia katika mwili wa kijana wangu, kuna jambo nahitaji kulifanya. Lakini sasa akiwa katika kuomboleza juu ya kile ambacho kimetokea kwa mjukuu wake, alipata ugeni kutoka kwa viongozi wawili wakubwa sana. Wanasema lazima tuhakikishe tuwatengeneza replacement kwa sababu taifa haliwezi likakaa bila kiongozi.
마음 부족한
Kuna mtoto ambaye amezaliwa akiwa kwenye bloodline ya kifalme, na huyo naweza nikamleta mwenyewe hapa. Mama alisema fanya kadri ambavyo unaona sawa zaidi. Lakini pia upande wa pili kuna baadhi ya mawaziri wanateta kwa siri zaidi, wakiwa wanaonekana wanajua juu ule mchezo.
반역자를
Katika ule mchezo walifanikiwa kumkamata mtu mmoja. Basi wakiwa wanahitaji kumfanyia mahojiano, anaingia Queen ndio yake mwenyewe, bibi mwenye hasira juu ya kile ambacho kimetokea kwa mjukuu wake. Anasema kuna skendo ambazo zinatokea katika sehemu moja inaitwa Supio Bridge. Hapo ndo kuna ombaomba wengi ambao walipewa mafunzo na waliandaliwa.
끝나지.
Kwa kazi moja maalum zaidi.
기억해.
Anasema wewe sitakuacha ufe kifo cha kizembe zaidi, mateso yatakuwa ni zidi yako.
색출. 가오.
Basi upande wa pili kwa binti na mtaalamu
당시랑
wakuja kwa Mr. Wang, anajaribu kuuliza tu juu ya matumizi ya ile silaha ambayo imetumika katika kumuua mfalme.
뭐라고?
Basi mtu huyo aliweza kutoa silaha. Anasema alikuja watu watano, lakini pia mtu huyo anaonekana alikuwa ni mrefu na mwenye nguvu, yaani mwenye sura ya kikatili, na aliweza kuchukua miongoni mwa silaha.
않아?
Lakini sasa anasema ili tuweze kupata ushahidi kutokana na mwongozo wa Mr. Wang, ni lazima binti afanikiwe kupata risasi, ndio itampatia mwamba kujua nani ambaye amehusika na lile tukio.
이기지 말.
Moja kwa moja binti aliweza kuingia kwa siri zaidi katika chemba ambayo amehifadhiwa mtaalamu, akiwa anahitaji kupata risasi, lakini ghafla mtu huyo anashtuka, na hapa anatuleta katika kumbukumbu ya nyuma kidogo kabla ya tukio kutokea.
도 끝났고.
Anasema ni wakati umekuwa na uhitaji kuwa bachelor, unahitaji kuweza kupata mwanamke ambaye utaweza kushirikiana naye kuhakikisha unalijenga taifa.
소순
Anasema anaheshimu kile ambacho kinatoka kutoka kwenu, lakini pia nilikuwa naomba nipate nafasi tu japo ya kuweza kushiriki katika machaguo ya mtu ambaye atakuwa sahihi kwa upande wangu.
김가입니다. 환자를 올려 그깟 이름 두 글자야 뭐.
Basi Charlie alisema kuna mtu anakumbuka katika maisha yake, ni binti ambaye alicheza naye utotoni zaidi, anaishia jina lake linaishia na Kang. Sasa iletwa vigoli tu katika jumba la kifalme. Hapa ni katika sehemu ambayo wanahitaji kuchaguliwa miongoni mwa mwanamke ambaye atapata nafasi ya kuishi na kijana. Okay. Basi katika swala la uchaguzi tu kila binti alijinadi zaidi, lakini sasa kuna binti ambaye alifahamika kwa jina la Kang ambaye anatokea katika ukoo wa Kang.
수의 여신.
Baada ya kusikia hii taarifa, The King mwenyewe alipata mshtuko zaidi. Nini ambacho kimemfanya ashtuke zaidi? Ana kumbukumbu ya nyuma kidogo na binti. Anasema nimefurahi sana kukusikia wewe, na hapa alihitaji kumwona bibi tu. Sasa baada ya kutoka katika eneo la uchaguzi, binti anasema kuna kitu ameweza kukidondosha. Basi alikuwa anahitaji kurejea kwa ajili ya kutafuta kidani chake,
전화.
나를 기억.
lakini sasa mfalme alimuuliza kitu kimoja tu, je, unamkumbuka rafiki yako wa utotoni?
이 묻는 이 나라의
Anasema mimi naitwa Uniki. Anasema kuna maswali ambayo nahitaji kukuuliza kutokana na muunganiko wa historia yetu ambayo ilikuwepo tangia utoto, kama utojali zaidi. Anasema basi sidhani kama umebadilika kwa kiasi hicho ushindwe kutambua kumbukumbu za yale ambayo tumepitia katika utoto wetu.
정말 그
Sasa mfalme alianza kuleta kamzozo zaidi.
비밀
Kumbuka shindano bado linazidi kuendelea.
파일이 아니
Yeye alichokuwa anahitaji ni kutengeneza nafasi tu ya kuzidi kuwa karibu na binti ambaye anafahamika kwa jina Uniki.
아니
하셨지요.
Basi alimleta katika eneo moja tu likiwa limetulia sana.
천둥 벌
Binti alimuuliza kitu kimoja tu, itakuwaje kama tabia zangu zimeweza kubadilika kutokana na muda mwingi ambao umepita pasipo kukutana nayo?
저것도 해보자꾸나.
Anasema basi ngoja tujaribu juu ya kitu ambacho nasemaga ni kama bahati nasibu, lakini pindi ambapo kidani hiki kiliweza kudondoka, kiliweza kuzima mazima.
소녀.
Hii haikuwa ishara nzuri sana katika maisha yao. Basi mwamba alimuomba sana binti aweze kuja katika siku ya shindano.
소신
Basi pia alipata nafasi ya kuweza kumwita Mdingi.
그 말인즉
Anasema sisi tulishajitenga na kukaa pembeni kidogo ya taifa. Sasa inakuwaje kwa wakati huu unahitaji kuniingiza katika matatizo zaidi?
안중 피땀으로
Anasema nakujua wewe kwa sababu ulishanitengenezea njia ya kutambua ni nini ambacho kinahitaji katika taifa, yaani taifa ni nini ambalo linahitaji.
하여
Anasema kupitia mafunzo ya vitabu ambavyo ulinipatia viliweza kunipa nafasi ya kujua nini cha kuweza kufanya.
아니
Lakini pia waziri naye alikuwa anahitaji kwenda kuonana na mfalme, lakini kwa wakati huu tayari ndani kulikuwa na mtu, hivyo aliweza kumpa taarifa akisema kwamba yule chifu skola, kiongozi wa wasomi, amepata nafasi ya kuweza kuingia kuongea na mfalme, hivyo kwa sisi hatuna nafasi hapo.
를 그리 들어 그렇습니다.
Basi kuna kumbukumbu ya nyuma kidogo, mtaalamu amefika na kumwelezea mzee mzima.
자네 이대로 왜 좋은 게
Anasema mtu huyu anaonekana yuko upande wetu na ni mtu ambaye anaonekana yuko kwa ajili ya kuliunganisha taifa.
입니다.
Basi baada ya muda kidogo, kile kidani ambacho binti aliweza kukidondosha mwamba aliweza kukipata.
땅 이상
Lakini sasa Mainuchi akiwa nje, wanaona kama kuna ukimya sana. Baada ya kuingia, wanakuta The King ametoka, lakini pia ameacha kwa ujumbe kidogo.
병원과
Sasa mtaalamu akiwa anahitaji kutoka, kwa bahati mbaya aligongana na kiparagoon cha huyu binti ambaye naye ni mtu ambaye anagombea nafasi ya kuweza kuolewa na The King.
같다.
Basi akawa ameharibu safari nzima mtaalamu, kwa sababu mtaalamu alikuwa anahitaji kwenda kukutana na binti kumpatia kile kidani.
왜 하지 마.
Lakini sasa kwa bahati ambayo kwa nzuri sana, Queen Dowager, yani bibi yake, alikuwa ameingia katika ile eneo.
아니 그
할미가
와 기술
Anasema nini ambacho nakifikiria kwa wakati huu? Anasema lazima utengeneze muunganiko kwa ombaomba waweze kuwa wafanyakazi na kuwa wanajeshi, kwa sababu taifa linahitaji watu.
그것이
Lakini pia upande wa pili, mzee mzima anampa taarifa binti yake Yuniki.
처럼
Anasema kwa chochote ambacho kitatokea katika mashindano usitengeneze nafasi ya kufanya ujisikie vibaya, pamoja na kwamba ni zaidi ya miaka 10 umeshampoteza ndugu yako.
명뿐이야.
Basi binti huyu kumbe alikuwa na pacha wake. Sasa wazee wanasikilizia tu kwamba nani ameweza kuibuka kidedea. Mtoto wa kwanza alitoka, anasema anko, nimefeli. Sasa ilimuumiza sana mzee. Anasema ameshapoteza future ya familia yetu. Lakini ghafla pia mtoto wa mzee wa pili ambaye ni kiongozi mkubwa naye anaonekana amefeli. Moja kwa moja ujumbe unafika kwa mfalme ya kwamba katika uchaguzi wa watu watatu bora ameweza kuibuka bibie kama ndo mshindi, yani binti ambaye anafahamika kwa jina ya Yuniki. Basi ilikuwa ni mubashara zaidi, na hapa ndo ile ilikuwa siku ya ndoa. Sasa ndo nafikiri nimekupatia muunganiko ambao utakufanya usitoke nje ya ki. Basi baada ya hapo alikuwa anahitaji kutoka kuelekea Paris, ndipo kizaazaa ambapo kilianzia zaidi. Hiyo hapo ni katika episode ya kwanza tu. Sasa tunasonga na picha pasipokuwa na mashaka yote, kwa sababu muktadha tumeshaupata kiusahihi zaidi. Hii hapa inaitwa Queen Face. Katika episode safi ya kwanza sina mengi sana. Huyu binti ni copyright ya yule ambaye ameweza kupoteza maisha, na kuna mzee alishuhudia hili swala. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinaweza kujiri katika episodi safi inayofuata? Cha msingi ongozana na sisi tu ili upate burudani bomba zaidi. Hebu tuunganisha pa episodi ya kwanza, bado tunaunga kibabe zaidi. Wow. Sasa tunaunganisha pale pale.
잘못 찾았는데
Anasema mimi sio ambaye mnamtafuta bwana, mimi naitwa Jayai. Lakini pia mawaziri ampata taarifa ya kwamba kwa sasa the king hali yake ni kama iko sawa zaidi. Bibi anashindwa kuamini kile ambacho anakiona, lakini mama pia anaita Kang my son. Mama anashangaa sana kumwona mtoto wake kwa sasa ni kama anarejea katika ufahamu wake. Sasa hii ileta tofauti kidogo. Chali cha kwanza alihitaji kwenda kumwona binti Yuniki ambaye kwa sasa ampoteza maisha.
그 가옥
Alilia sana. Lakini pia katika baraza la mawaziri kuna mtu anakumbuka amepishana na mtu ambaye ni copyright ya yule ambaye ameweza kupoteza maisha, yaani ana mfanano
하던데
혹
na yule ambaye ameweza kupoteza maisha. Anasema sasa huyu atakuwa nani? Lakini sasa pia binti kwa sasa anamuuliza kijana wake tu, anasema naomba uniambie kila kitu ambacho unakijua kwa sababu nahitaji nimalize shughuli vyema zaidi. Anasema hakuna kitu ambacho nakijua juu ya zaidi ya upendo wangu tu kwa huyu binti.
무슨 소리?
Sasa mzee Chapo ameshamleta yule mtu ili aweze kuchukua nafasi ya ufalme. Anasema huyu ni mfalme amekuja.
문을
Sasa Queen Doage anapata taarifa kwamba mzee ameweza kurejea. Anamwambia mwache aingie tu na mumfungulie geti. Sasa Chalindo anaingia kwa mara ya kwanza, na kwa bahati ambayo inaonekana sio nzuri zaidi, anapishana na the king. Baada ya kufika hapa, huku upande wa pili wanadiscuss ya kwamba sasa kutokana na kile ambacho kinaendelea
나의 아드님의 조선
생로병사는 나 옳다고
itabidi kiti kikae empty mpaka the king atakapo recover hali yake na kuwa katika hali ya usawa zaidi.
이분이에요.
Basi watu wengi waleta vizuizi vingi sana, lakini mama anasema kwa wakati huu lazima hukumu itokee kwa yule ambaye ameweza kuleta ndoa ya laana katika taifa.
어떤 족에
Kwa mama anashinikizwa na baraza la kwamba mtu yule aweze kupatiwa adhabu, yaani mkali Kang So kwa kile ambacho amekifanya.
니까
하는 게
Basi mtu alizuiwa tu.
황궁하고 나란
Anasema ni furaha sana maisha yangu, sikutegemea kama naweza nikaja nikamwona mfalme kwa wakati huu, lakini nisikia kwamba umeweza kupoteza maisha. Upande wa pili kwa binti tafuta nafasi ya kuweza kutoka, lakini ghafla alikamatwa na watu fulani, akaletwa kwa mtu mmoja ambaye anasema mimi na baba yako ni marafiki na nawajua vyema wazazi wako. Lakini sasa upande wa pili kwa Queen Doage akiwa na huyu waziri wanateta mambo ya msingi zaidi. Anasema unatakiwa ufanye kile kitu ambacho kinaonekana ni kama kileta laana katika taifa. Basi moja kwa moja katika nyumba ya mtaalam Kangiso anzakiwa aweze kuwa arrested yeye na familia yake kutokana na kwamba wameweza kuleta laana katika taifa. Basi mzee amekamatwa vyema, lakini pia binti ndo alikuwa analetwa kwa baba yake, na hapa binti alipata kumbukumbu ya miaka 10 iliyopita. Anasema baba ji, Yani baba. Mzee anaangalia, anaona mbona ni sura ya binti yangu. Anasema huyu amehukumiwa kwa kile ambacho amekisababisha dadako, hivyo kaa mbali usije ukaleta tatizo zaidi. Hiyo hapo ni katika episodi bomba zaidi ya kwanza tu ya mzigo bomba sana wa paa ambao unakwenda kwa jina la Queen Face. Sound ni ya Fal DJ kutoka DC Production, jumba la burudani. Na sasa unaweza kuungana na sisi tu kwa 0686414059 popote pale ndani na nje ya Tanzania no kuipata burudani bomba zaidi hapa. Sasa tukutane katika episodi bomba sana inayofuata kwenda kuenjoy utamu wa vanilla. Lese chao, kamsamida. Alright. Wow. Chao. Sasa tukutane katika episodi ya pili tu, kizazi zaidi na mgojosoni. Bye. Sasa ilikuwa ni kipindi ambapo binti alikuwa anapata nafasi ya kumwona baba yake, lakini pia mzee kwa wakati huo alihisi kama amemuona binti yake. Anasema kwa saizi atakuwa sawa, ni vyema utafute nafasi tu ya kuweza kuangalia namna gani unaweza ukalitatua tatizo.
목소리
Lakini pia binti aliambiwa juu ya yule ambaye amekufa ni pacha wake, yani dadake. Hivyo sasa mfalme alikuja kuzuia mwili usitolewe kimangoto zaidi, lakini kweli alisema tu kwa sababu mtu huyo ameitia aibu jumba la kifalme, hivyo ni lazima akatupwe.
시시를
Yaani binti apate ile thamani ambayo itakiwa apate. Mamba anaitwa Uniki, lakini kwa sasa haikuweza kusaidia chochote tu, kwani ni maamuzi na sheria ambazo zinapatikana ndani ya jumba la kifalme. Hivyo mwamba alishuhudia tu mama la mama aliweza kutupwa. Sasa binti anakuja anaitwa Yuni. Moja kwa moja binti anatuita kwenye kumbukumbu kidogo kujua ye na Yuni ni nani na nani. Basi anasema ilikuwa ni kipindi cha utotoni zaidi. Hawa kumbe walizaliwa wakiwa mapacha.
줄 중에?
Anasema tunacheza mchezo wa kujificha. Kwa nini unanidanganya Yunibo?
나
Yaani wewe unaacha kujumuika na mimi unafanya mambo yako mengine.
알겠.
Basi watoto hao walikuwa ni watoto wa msomi mmoja mkubwa sana wa taifa.
바깥 출입.
Basi binti alikuwa amechoka sana kwa wakati huo.
하고 싶어?
Alimwomba rafiki yake kitu kimoja, yaani dada yake, ya kwamba anahitaji kutoka, yeye anachohitaji amtunzie siri tu.
돌아오면 잔뜩 해주려.
Basi dada yake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina ya Yunbo alimpa nafasi ya kuweza kutoka, na binti alipata nafasi ya kumwona mtu ambaye amekuja kumtembelea babake.
소녀에게 바느질보다 치장보다
Anasema inanifanya niwe na wivu sana pindi ambapo naona mnakuwa ni watu wenye furaha zaidi. Lakini pia binti hahitaji kujua watu hao wanaelekea wapi. Basi kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya, aligongana na kijana mmoja ambaye alikuwa ameshika kitu fulani hivi.
놀이개를 어마어마
Basi huyu kijana kumbe aliweza kumwibia kijana fulani wa kitajiri kidani, na hapa alikuwa anakimbia na binti. Sasa kijana anajaribu kuwazuia tu, kuwaambia tafadhalini simameni hapo.
친 것이지.
Basi baada ya kufika sehemu fulani hivi, anamwambia nini ambacho unakimbia?
도망을 쳤네.
Anasema umeniibia kitu changu na nyie wote nitakwenda kuwawajibisha kwa mujibu wa sheria. Anasema sisi tunaishi maisha magumu, lakini yote nilikuwa nafanya kuweza kumsaidia babangu. Basi kutokana na upendo wa binti huyo aliweza kumpatia kiasi cha fedha huyo kijana ili akasaidia matibabu ya mtu ambaye anasema ni muhimu kwake.
쏘? 어느 저요?
Lakini huyo kijana alimwambia, wewe lazima nikukamate kwa kile ambacho umefanya, kwamba umevunja sheria. Kumbuka katika stori ambako tunapewa zaidi. Sasa kulikuwa na kundi cha wasomi ambao kwa sasa walikuwa wanapambana kuweza kuibadilisha Joseon, wakiwa wanadai ya kwamba anahitaji kupata Joseon mpya.
말이에요.
Sasa binti yuko na huyu kijana, huyu kijana anasema anahitaji aambiwe ukweli tu kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini ndani kulikuwa na kikao kizito zaidi cha watu ambao ni wasomi, yani maprofesa wa hali ya juu zaidi.
에체라 안에
Binti bibi aliletewa barua na mjukuu wake, hivyo aliomba watu hao waweze kumsaidia kusoma juu ya kile ambacho kimeandikwa.
추가 여기
Anasema maskini Ando. Basi baadaye kijana huyo alimwangalia sana binti, na binti asema ni lazima usubiri mpaka babangu ambapo atarejea.
이 양 어떤
Anasema mimi naitwa Lee Kang-nyo, nahitaji pia kutambua jina lako, unaitwa nani? Basi kwa pamoja tu waliweza kuandika jina la mtaalamu, lakini pia mtaalamu alikuwa anahitaji kumuuliza binti jina lake anaitwa nani.
내 아버지는 어느 가
Lakini ghafla kabla binti hajajibu, waliweza kuingia askari kutoka katika parasi ambao walikuja kuwadhibiti wasomi hao, lakini binti alifanikiwa kuondoka na mtaalamu. Sasa mzee aliweza kuokota kidani, akasema maana Crown Prince alikuwa hapa, ndio tukagundua Charlie kwamba yeye ni Crown Prince. Basi askari walitumwa waweze kuwatafuta wawili hao. Basi pasipo mafanikio yoyote waliweza kuwakosa.
Baadaye sasa, huyu ni Enuchinywa alikuwa anamtafuta sana mkali, lakini binti alisema anahitaji kuondoka kwenda kumtafuta daktari tu ambaye ataweza kusaidia kumtibia mtaalamu, yaani Crown Prince.
아까부터 또
Lakini baadaye Prince alihisi sauti ya Enuchi na hapo aliweza kumuita, lakini alimwomba Enuchi kwamba kuna kitu anakisubiria ni cha muhimu sana. Hata hivyo Enuchi amwambia kitu kimoja tu, ni vyema urejee katika jumba la kifalme kwa sababu mamako amekuwa katika hali ya wasiwasi zaidi. Basi kale kakibanio mwamba anako mpaka wakati huu.
찾아내거라.
Anasema kisha unaweza kumtafuta binti.
아니냐?
Tumetoka nje ya stori sasa, tuko ndani ya picha zaidi. Binti hatimaye anamzika ndugu yake kwa majonzi mazito sana. Eneo aliyokufa anafahamika kwa jina Yun Ki na binti anaitwa Yun Bo. Hawa walikuwa ni dada na mdogo, yani kama mapacha tu.
언젠가는 가족도 찾을 수 있을
Anasema lakini kwa sasa nimeweza kuitambua familia yangu, lakini pia ni wakati wangu sahihi wa kuweza kutafuta kile ambacho kimejificha kwenye yale mengi ambayo yametokea. Lakini pia The King alimfuata bibi yake, anamwambia mtu ungemwachia, mbona hana hatia yoyote, inaonekana ni uvumi tu. Anasema sina namna ya kufanya, lakini hakikisha unarecover, ni unarejea katika hali yako ya usawa ili tuweze kujua nini ambacho kimefanyika.
녹을 먹는
Lakini pia hata ule shahidi aliweza kuuawa kwa sumu.
포도청의 정갈입니다.
Kabla hiyo taarifa haijakaa vizuri, hasa pia kuna miili mitatu inapatikana katika mifereji ya maji machafu.
왕서방
Binti agundua lazima tu Mr. Wang atakuwa kwenye hatari sana. Basi walienda na rafiki yake majira usiku kwenye eneo ambalo anapatikana mkali Mr. Wang. Lakini pia pindi ambapo aliingia katika ile eneo waliweza kukutana na kitu cha ajabu sana. Ni kwamba mtaalamu Wang tayari bali yake ilikuwa imeweza kuisha zaidi. Binti anasogelea sasa, lakini ghafla kulikuwa na Black Ninja ambaye kwa sasa alikuwa anahitaji kumkamata binti. Alimpiga kwanza beto, alafu akawa anamfuata. Sasa kuna huyo chali ambaye aliweza kumsaidia binti tu ili kuweza kuokoa maisha ya binti. Wasema ilipofika alfajiri, binti aliweza kupatiwa matibabu. Na huyu bwana mdogo kiukweli kwa wakati huu alikuwa amevutiwa sana na binti huyo. Lakini pia upande wa pili kwa mfalme akiwa anateta na watu, basi mtu aliweza kumpa ripoti ya kwamba hata wale watatu ambao wamekufa kwa wakati huu bado wameshambuliwa na risasi ile ile ambayo ina mfanano ambao aliweza kushambuliwa nao The King.
사람 아닙니다. 어제 그
Anasema mimi sio mtu mbaya bwana. Basi aliweza kuletewa kauji kidogo ili kuweza kunywa na kupata nguvu kidogo, lakini binti alikuwa na majonzi sana. Upande wa pili kwa wale wataalam sasa ambao wanachafua mambo, wao wako wanakula burudani huku na makonkubini katika eneo moja la starehe sana. Basi mfalme akiwa ameshakata tamaa sana, anasema nini ambayo naweza nikafanya kwa wakati huu, kwa sababu njia sioni.
없겠느냐? 무슨 제가
Wanasema kuna mtu anaweza akatupatia information, kuna kitengo kimoja hivi ambacho kinaitwa Buyong Agency.
는 꼭
입니까?
Basi The King anahitaji kufika sehemu ambayo inaitwa Buyong Agency.
뇌사마 낭
Lakini pia mtaalamu kwa wakati huo alimwomba binti tu aweze kumzungusha kidogo katika eneo la soko, akiwa anadai ya kwamba yeye ni mgeni katika ile eneo.
아니
Basi baada ya kuzunguka na binti kwa muda mrefu zaidi, binti kwa wakati huu alikumbuka kuna sehemu anatakiwa awe. Chapu haraka alijua ni department kitengo, yani Buyong Agency. Lakini akiwa hapa pia anashangaa kuna ugeni umekuja. Aambia tafadhali, hebu simama. Sisi waga hatuhitajiki kutambulika sura zetu, yani lazima tufiche identity zetu. Unaweza ukaniambia tu juu ya kile ambacho nakihitaji. Anasema anahitaji ufanye upelelezi katika ofisi za kiserikali, yani ofisi za jeshi, kwa sababu kuna taarifa ambayo inanipa wasiwasi sana juu ya kile ambacho kinazidi kutokea katika eneo la ufalme. Sasa binti alihitaji kuiangalia sura ya mtu huyo aweze kujua nani. Basi ala binti baada ya kuiangalia sura ya mtu huyo akakumbuka ni The King.
부용객주에서
Akampiga kombo afu akasema kuna message nakupa kutoka Buyong Agency.
사로
Majira ya saa 3 tuweze kukutana katika jumba moja la Shaman huko.
입니다.
내 그 일을 어찌 알아?
Okay, tutazidi kusonga zaidi kutokana na shida kidogo za umeme, lakini sasa hebu tuunganisha hapa zaidi.
지요
Anasema ndofanya kila kitu kwa sababu ya dadangu, lakini pia kuna kitu ambacho nimekitambua ya kwamba kutoka ile eneo ambalo linaitwa Suprio Bridge kuna siri ambayo imejificha sana.
벌어진 일이니
Basi moja kwa moja kwenye kitengo huko Paris, Pembeni hapo kulikuwa na mawaziri, walifanikiwa kupata kitabu kimoja.
책입니다.
Wanasema itakuwa ni silaha ya kuweza kumdhibiti Kang Iso moja kwa moja hukumiwe zaidi. Anasema kuna kitabu ambacho kina ushahidi ya kwamba wao ni watu ambao wanahitaji kuongoza taifa kwa kutumia nguvu ya wasomi. Kuna binti ambaye ataweza kutoa ushahidi wa kina zaidi. Basi binti huyo alikuja na kitabu akitoa ushahidi ya kwamba wao lengo lao lilikuwa ni kusambaza vitabu hivi kwa ajili ya kuja kuwapa watu uelewa kuweza kufanya mapinduzi zaidi katika taifa. Basi anasema kwa hilo ambalo limefanyika Chona, yani mfalme, tunahitaji haki iweze kutendeka zaidi.
반역자, 반역자 역시 반드시 잡아드리겠다.
Basi bibi alikuwa mkali zaidi, anasema katika hii pointi ni lazima ufanye kila kitu kuhakikisha unakuwa kama unautetea ufalme, kwa sababu tofauti na hapo itakuja kuwa mbaya zaidi. Lakini pia upande wa pili kwa binti alikuwa anatoa taarifa kwa mzee mzima, lakini mzee mzima alimuonesha barua moja hivi, akasema ni saini zaidi ya 100, ikiwepo pia saini ya mtu ambaye anaitwa Lee Kang-yo, yaani prince ambaye unamwamini waga alisaini kipindi hicho babako aweze kuondolewa na kupelekwa Jeju zaidi.
순간
Sasa ilimpa hasira sana binti, alikuwa anamsubiri mtaalamu katika ile eneo akiwa na machungu na ghadhabu zaidi. Lakini hata hivyo mfalme hakufanikiwa kwenda kwa ile eneo. Anasema kwa wakati huu nimeshindwa kuweza kumsaidia Kang So, basi kile ambacho kinafuata lazima nitafute plan B ya kuhakikisha namsaidia mtu. Basi watu hao nao kuna mpango waliweza kuupanga tu ambao walikuwa wanahitaji kuhakikisha anamaliza biashara mapema zaidi. Basi mfalme naye alikuwa na mpango wako, lakini pia mawaziri nao walikuwa na mpango wao.
헌데 무슨 그럴
Mzee aliambia aende sehemu moja ataweza kukutana na rafiki yake wa zamani, yani Mr. Kang, ili kuhakikisha anamtoa na kumkutanisha na binti yake tu. Lakini pia naye mzee alikuwa amepewa ujumbe. Baada ya kuletwa katika eneo moja na huyo mlinzi, waliweza kujikuta wanawekwa mtukati babara baba ya kwamba wamenaswa kutokana na kile ambacho kinasemekana walikuwa katika process ya kuweza kutoroka katika eneo la gereza. Sasa adhabu yake waga ni kifo tu. Basi waziri wa ulinzi anasema ngoja tufanye kadri sheria ambazo zinatakiwa zifuate. Lakini kabla hajafanya jambo lake, ilisikika sauti ya kwamba The King yuko nearby anaingia. Anasema wewe acha hiyo, roho anasema hebu punguze hiyo ambao unafanya. Basi mfalme kuna kitu alihitaji kuteta. Anasema yote yaliyofanyika kuhusu prison break, yani kuvunja gereza na kuweza kutoroka, ilikuwa ni chini ya himaya yangu. Sasa tunafikiri ni nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata, kwa sababu The King anahitaji kumtetea mzee Kang So. Sasa tukutane katika episodi bomba inayofuata kujua mambo mengi sana na burudani ikiwa bomba zaidi.
얼굴도
너만
Hapa sound ya FAO DJ kutoka SDC Production, jumba la burudani, kama kawa kama dawa kama kawaida, sio wenzetu katika episodi safi ya tatu.
염상이
Hii hapa episodi ya pili, hatuna mengi zaidi ya ziada. Say kamsamida. Wow.
어서 시신을
전하, 복제가 다시
Basi sawa, tumekubali. Hii hapa katika episodi safi kabisa ya tatu, ikiwa katika portion B. Basi tuanga pale ambapo tuliishia katika episodi ya pili.
나 혼자
Anasema ni kati ya kichwa changu kile ambacho niifanya kwa mpenzi yangu. Lakini pia The King alikuwa anadai ya kwamba yeye ndo alikuwa nyuma ya ule mchezo.
과인
Anasema kama kuna haki au kuna sheria inatakiwa ichukuliwe, basi nihukumiwe mimi.
백자영을 사탈
Anasema basi nitamtoa Park Jeong katika kile kitengo. Wewe una ombi gani lingine? Anasema ombi langu ni moja tu, basi Park Jeong So aweze kuweza kunyongwa. Hilo ndo lilikuwa ombi la mtaalamu zaidi.
어미에게 이럴 일이 아니.
Anasema nahitaji kuingia na unisikilize kwa machache, lakini kwa sasa mtaalamu alikuwa hataki kumsikiliza mtu yote zaidi.
꼴지 않으셨다 합니다.
Anasema hamna ambaye amefanikiwa kurejea.
나오십시오.
Anasema sasa mtaalamu Park Jeong anaweza akatoka tu. Alimwomba kitu kimoja tu rafiki yake. Anasema binti yangu ndo kitu ambacho kimesalia, hivyo naomba muangalie na kumtunza vyema zaidi. Lakini baadaye mfalme aliweza kurejea. Anasema maumivu nayopitia, nahitaji kupata thawabu na laana tu kwa kile ambacho nimeshindwa kusaidia kwa wakati mwingine. Mshikaji alimwambia kitu kimoja tu, nachokuomba hakikisha unasimama, hakikisha Joseon inajengwa ikiwa mpya. Yaani anazungumzia Joseon mpya zaidi. Lakini pia upande wa pili kwa binti anapata taarifa ya kwamba mzee wake ni lazima aweze kukutana na kikombe cha sheria. Basi mzee alikuwa ni lazima aweze kuchukuliwa uhai wake kwa kosa ambalo alikuwa nao.
거짓 처녀 강자로
Sema huyu amecommit treason, hivyo ataweza kuhukumiwa tu kwa kuleta laana katika ufalme, lakini pia kwa kosa la kujaribu kuescape.
Hai sasa upande wa pili mtaalamu wenge lake anafananisha watu, kamshika binti mmoja hivi, lakini uvumi unazidi kusambaa kwamba mfalme huenda ni goblin. Lakini wengine wanasema ni malaika. Anasema sasa malaika gani ambaye anaweza akamuua baba mkwe wake?
아버님을 손에도 데려가.
Anasema baba anahitaji kuongozana na wewe. Anamwambia Eugene, bado hujajua hujakuwa. Mzee namkubali sana, tulikuwa naye katika Jumongele. Anasema kitu ambacho kipo katika siri ya utamani wako wa kuwa queen, kuna siri nzito zaidi. Basi upande wa pili kwa binti, binti amehuzunika sana, kuna kitu anakula, kuna mtu anamsikiliza, hata mtu ambaye alikuwa ni mtaalamu wake ambaye yuko naye sambamba. Akili inamkumbusha kwamba anasema katika watu 100 waliosaini barua ya kwanza The King alipitishaga. Sasa binti amekuja na hasira kwa mtaalamu, anasema ndofanya chochote kile.
갓 사냥한 사슴
Lakini sasa upande wa pili mzee alikuja kwa mfalme, amesikia ni kwamba hajala muda mrefu, hivyo kamletea vipusa hivyo ili mwamba aweze kula. Roho alikaa alimtazama sana mtu huyu, basi anakumbuka miaka mingi sana nyuma pindi alipokuwa mdogo zaidi.
합니다.
Anasema anachohitaji ni kuipata sahihi yako tu. Anasema sasa nitawekaje sahihi pasipo kuelewa nini ambacho kinaendelea? Anasema watu 100 zaidi wameisha saini, kubakia ni wewe tu. Ni kama utashindwa kufanya hicho kitu utajiweka katika matatizo zaidi na kutolea siri yako. Basi bwana mdogo alisaini pasipo kujua amesaini nini. Shangaa kuna habari ya mtu anaitwa Kang Yuso anatakiwa aweze kutolewa na kupelekwa mbali kwenye visiwa vya Jeju.
너무 놀라지.
Sasa alimtumia kwa ujumbe rafiki yake ku binti. Baada ya kupitia kwa ujumbe alikuwa yuko njiani kuweza kukajibu, lakini ghafla alisikia Yunbo. Kumbuka huyu ni Yun King.
들어. 어?
Anasema tunatakiwa tuondoke hapa.
언제라?
Chalia ampata taarifa kwamba familia ya Mr. Kang Yuso inatakiwa itoke hapa. Akagundua ameshamkosa binti. Sasa mwamba kutoka Kim Family ambaye alikuwa ni waziri mkuu anaambia watu wengi wanakusikiliza sana wewe, lakini kuna ofa nataka kupa, unahitaji kuichallenge nguvu ya serikali. Basi kama ukifikiria kwa ni vema uwe upande wangu. Binti aliyesikia maneno akamwambia baba, nafikiri tunaweza tukaondoka. Binti hata hakumsalimia mtu huyo. Hii ilimkera sana mtaalamu. Anasema samahani kwa tabia ambayo binti yangu ameionyesha, sio tabia njema sana, naomba unisamehe. Basi binti aliambiwa aweze kuomba msamaha, lakini mtu alipata ghadhabu sana. Anasema anachohitaji yule mtoto muweze kumuonesha nini maana ya discipline. Basi alituma watu wake wawili. Sasa hapa kuna Yuniki na Yunibo.
몰라.
Anasema mbona unaonekana una wasiwasi sana, ina maana kumpa taarifa mtu huyo au unampenda sana? Lakini binti alisikia kwamba macho yake anatafuta. Akamwambia basi tucheze mchezo hide and seek, yani kombolela kibongobongo zaidi. Sasa sehemu ambayo alikaa binti, lile box iliweza kupushiwa likaingia kwenye maji kutokana na zile vurugu. Sasa anamuuliza Yunibo yuko wapi? Kwamba binti hajui ndugu yake alipo, kumbe ameingia ndani ya maji. Sasa mzee anaingia kumtafuta, lakini pia Chali ndo muda alikuwa anapita kwenda kumwangalia binti kwa mara ya mwisho ili japo aweze kumwaga. Anaambia nafikiri meli ile ndio inaondoka na kipenzi chako. Chali alipata ghadhabu sana, hiyo ilikuwa ni kumbukumbu sana. Anasema kama ni jino kwa jino, lakini mfupa ni kwa mfupa. Sidhani kama kuna maana ya kusema unaweza ukanipatia kitu kizuri kwa wakati huu.
갈지도 모르.
Lakini pia binti upande wa pili anasema ana mashaka sana na Kim Family, nahisi wao ndo wanaohusika na masuala yote ambayo yanaendelea. Lakini huyo mtu anamwambia kitu kimoja tu, kwamba hata mimi kwa wakati huu simwamini mfalme kiasi hicho. Lakini pia mfalme upande wa pili alikuwa anatafakari sana. Alimuuliza Chifu Enuchi, akasema kati ya Kim Family na Ucha Jong, wewe unawachukuliaje? Akasema basi nahitaji kukutana na Buyong Agency. Moja kwa moja alituma mpambe aweze kuleta ujumbe ya kwamba anahitaji kukutana na watu ambao wanafanya kazi katika kitengo cha Buyong Agency. Sasa Chalia anamletea taarifa bosi wake. Anasema kuna ujumbe ulifika pale ambao unasema majira ya saa 3 kamili mfalme anahitaji kukutana nawe. Sasa binti kaona ndio nafasi ya kumaliza zaidi. Sasa nafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Cha msingi ongozana na sisi tu kupata burudani bomba zaidi. Hii hapa anatokea kitengo pale. Baba la baba ni tofauti Mgojosoni azidi kusababisha tarabi ntibu. Hebu tukutane katika episodi safi inayofuata kujua nini ambacho kinajiri katika mengi sana ambayo yamejificha. Lese chao kamsamida. Wow.
파옥은 국법에 따라
파옥을 일으킨 건 분명 과인.
Angamiza the King. Lakini pia Akajikuta anashindwa kutimiza ahadi yake. Anasema usije kufanya kitu chochote pasipoweza kunipatia mwongozo.
입니다.
Lakini mfalme hahitaji kuiona sura ya mtu. Akamwambia itakuwa na kufanya uvunje sheria ya kile ambacho tumekubaliana. Anasema basi kama kutakuwa na taarifa muhimu zaidi, itakuwa ni vyema uweze kuniambia. Anasema sasa umeweza kumwacha aondoke. Nini ambacho unafikiria? Anasema kuna kitu ambacho nafikiria ni muhimu sana. Basi moja kwa moja tunaletwa pale siku. Kuna oda ambayo amepewa the king, lakini kwa sasa naye kuna akili ambayo ana. Sasa mzee mzima alimfuata Queen, Malkia Dowaga.
흉원이란
Anasema kuna rumors ambazo zinatembea katika eneo la mji ya kwamba huenda mfalme
소란한 믿습니다.
akawa anaonekana kama ni goblin, hivyo lazima tokee tuwatengeneza nafasi ya kutengeneza selection nyingine,
성이
말을
yaani uchaguzi wa mwanamke mwingine ambaye ataweza kuolewa na the king. Lakini pia mama alifikiria sana kwa kina, aliweza kumhitaji Shaman, kuna kitu anahitaji kumuuliza.
새로이 간택을 하시는 것이
Anasema ni wazo zuri sana kama utalifanyia kazi, lakini pia nitajaribu kuongea na miungu kujua juu ya nyota ya huyo mwanamke ambaye anaweza kuingia katika taifa kwa wakati huu, kama atakuwa ni mwanamke sahihi zaidi.
걱정을 진화
Basi mamake na Chali alimpiga kibao Shaman. Anasema unafanya vitu vya uongo uongo tu, lakini sasa kuna siku itakuja kufahamika kile ambacho unakificha.
반길 때라도
Sasa Chali anapewa taarifa ya kwamba lazima aweze kuwa mwanamke mwingine, kwa sababu tofauti na hapo itamwekea matata katika utawala wake, hivyo lazima aweze kubaliana na oda kadri watu ambavyo anahitaji. Mambo anatafakari sana, ikiwa pia ni kumbukumbu ya nyuma kidogo.
이 전하
Anasema kuna sehemu anahitaji kuelekea. Basi mtu pia akiwa na binti huko, wao walikuwa wanahitaji kumpata askari mmoja hivi aweze kuwapatia mwongozo kuingia katika department ya Kang Family. Basi waliingia hapa, binti kuna kitu alikuwa anahitaji kukipata ambacho kitampatia mwongozo tu juu ya wale watu ambao walihusika katika mauaji. Basi binti akiwa anapekua ndani, mara ghafla anaingia mtaalamu, anasema unapaa utawapi izini ya kuja kupekua sehemu ya Chief State. Binti alifanikiwa kukiona kitu hicho, lakini aliweza kukamatwa roba moja nzito sana na mtu ambaye alimkamata binti, kwa binti alipata maumivu sana.
청들은
Basi askari huyo alimlaumu sana binti, hivyo alikuwa anahitaji kwenda kumpatia kipigo cha maana.
김가의 도둑
Anasema unanipeleka kwenye Kim House, nguvu ya Kim House. Lakini Charlie aliingilia kwa mara nyingine tena kuweza kumpatia msaada binti kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika eneo hili. Basi wafanikiwa kutoka katika lile eneo akiwa salama zaidi. Lakini hata hivyo binti alikuwa anahitaji kuendelea na safari zake, lakini Charlie ilibidi avunge mfungo tu ili kutengeneza nafasi ya binti kuweza kufika kwao, kwa sababu alimwona ana shida katika eneo la shingo.
나라님도
Lakini binti alimkumbuka mtu huyo, akajua hii ni mashine ya kazi, namna tu ambavyo alikuwa amebana. Basi baadaye mtu huyo alihitaji kumtafutia vazi binti, alimpatia vazi ambayo ni la kijakazi wake, lakini pia alimwomba sana bie pindi ambapo atafanikiwa kufika ambako anaenda, itakuwa ni vyema kama ataweza kurejeza vazi ambalo ameweza kuazima na mtu huyo.
감사했습니다.
돌려줘야 합니다.
Anasema kisha unaweza kurejesha tu.
갚은
Mtaalamu ni kwamba kwa wakati huu kuna kitu hajakaa sawa katika akili yake.
탁에서 탈
이미 부정이
Basi katika baraza the king anahitaji kutoa maamuzi.
저와
Anasema nakubaliana na ofa ambayo mnaniambia kwamba tuweze kumpata Queen, lakini naogopa usalama juu ya maisha yangu.
그들이 그게 할 것이 없.
Anasema kwa wakati huu tutaweka uangalizi zaidi. Basi mfalme amesema na mimi na ombi moja tu kutoka kwenu.
그들
Basi askari ambao wataweza kunilinda mimi, nataka ni watu ambao wanatokea katika familia za chini zaidi, lakini pia watatengeneza muunganiko wa kuhakikisha wananiwekea ulinzi, na kwa saizi nahitaji kuwa na jeshi ambalo litaweza kunisapoti kwa upande wangu.
되지.
하는
Lakini pia Queen ambaye atapatikana kwa wakati huu atapata nafasi ya nguvu ya kijeshi katika taifa. Hilo ni ombi ambayo alitoa the king.
비를 볼 테니.
Lakini Queen Daga alimwambia baadaye, mbona unatengeneza hatari? Akasema hatari ndio ninaitafuta kwa wakati huu. Sasa upande wa pili kwa binti, kuna kitu alikuwa anateta na mzee mkubwa. Mwamba alifika katika kitengo kimoja, lakini hapa kuna Charlie aliingia, alafu akaitest hiyo mashine. Mzee ni nani sasa? Kitu cha kushangaza zaidi, yule Charlie ambaye tunamuonaga boya boya zaidi, kumbe ndo team leader ambaye anaongoza movement ya wasomi ambao wanahitaji kulitengeneza taifa liwe la watu na sio la mfalme.
긴이 여자의
있을 테니.
Basi wanakijiji kauvumi kanasambaa kwamba wanahitajika wanawake ambao wafike katika mchujo katika jumba la kifalme kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa queen. Sasa mzee anashangaa na binti yake kibonge anang'ania kweli hiyo nafasi. Basi mtaalamu kutoka Kim Family naye aliweza kuandaa mabinti wengi sana.
타원하였습니다.
Hapa kuna binti mmoja ambaye sema anaweza kufanya kile ambacho nakifanya. Binti huyo anafahamika kwa jina la Songi, lakini pia kwa waziri kuna pia alikuwa anamwandaa binti yake.
왕비에게
Basi mchuo alifika kwa mtu ambaye pia ana wadhifa katika taifa, Mr.
수
Anasema na sisi tuna silaha moja ambayo itaweza kutusaidia, yaani binti ataweza kuwasaidia kuweza kupenya katika jumba la kifalme, ukiwa naamini ya kwamba binti huyo akipata nafasi ataweza control umilikiji wa majeshi na silaha kiurahisi zaidi.
근데 어찌 안가
Anasema sasa tutafanyaje kwa namna hiyo?
보에게 돌아온 왕비
Anasema nafikiria juu ya Unibo ambaye alisalia, lakini pia ni pacha wa yule ambaye aliweza kupoteza maisha. Sasa hii tutalifanikisha vipi?
란
Tunayesema anahitaji kukutana na Shaman. Basi aliweza kumfuata Shaman na kuweza kumpa mwongozo kidogo, lakini pia baadaye aliweza kurejea kumwambia binti ya kwamba kuna nafasi ambayo imebakia.
기감사 것이다. 누구에게도
Kama anahitaji kupambana na Kim Family, anahitaji kutengeneza nafasi ya kuweza kuingia katika mchujo ili aweze kuhakikisha anapata nafasi ya kuwa malkia.
곧
Lakini pia aliambiwa kwa faida ya maisha ya mama yake tengeneze nafasi hiyo ili aweze kumsaidia mama yake ambaye kwa sasa anateseka sana katika mji wa Anyang, kile ambacho alifanyaga mzee. Basi ilimuumiza sana binti, ikamfanya sio na chaguo tena kuweza kujua nini ambacho anaweza kufanya zaidi zaidi kujumuika katika harakati ya kuweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kuweza kupenya katika jumba la kifalme.
저들의 권력
죽
Anasema kama umesema hiyo, mimi nitafanya.
내 수도 있다는 소리,
Anasema sio nyepesi kadri unavyofikiria, kwa sababu inaweza ikawa na uhatari ndani yake. Lakini binti anasema mimi nitakuwa queen tu kwa namna yoyote.
할 수도 있다는 소리다.
Asa basi fuata njia ambayo unafikiria itakuwa sawa.
라고 하면 뛰어대고
Lakini pia aliweza kumleta kwa Mr. Onkyo, na hapa Mr.
것이냐.
Onkyo alimpatia binti jina.
홍
Anasema kwa saizi utaitwa Ongyon. Huyu mtu naye anapata nafasi ya kuweza kupenyeza mtoto wake katika mchujo ambao unafanyika katika jumba la kifalme. Sasa chali wake amekuja, aambia leo ndo siku ya ahadi ambayo alikubaliana na Mchule, hivyo ni vema lazima twende tukamsikiliza na kumpa mwongozo.
아니면
Basi binti alikuwa anamsubiri tu. Kweli majirao the King aliweza kufika. Anasema nini ambacho umepata? Binti alimwambia watu kutoka katika Kim family ambao ni maantazi, wao ndo wanafanya mambo hizo, lakini pia wana ulinzi mkali sana katika kitengo cha, na wao ndo wanamiliki hizo bunduki.
지요. 김가희 그건
Sasa kwa wakati huu nafikiri nimekupatia kitu sahihi zaidi.
여인이든
Mamba anasema lakini mmiliki wanasemaga huwa ni wa kike, wa kiume. Anasema hiyo sio biashara yako. Basi Mwamba aliweza kuondoka, lakini jibu ameshapata ya kwamba watu ambao wanatoka katika Kim family ndio watu ambao wanahusika
주의 명
주먹이라도 가던
na kile ambacho kinatokea katika taifa.
때문에
Lakini sasa ni kwamba ana ushahidi wa kutosha zaidi. Binti aliweza kumwambia rafiki yake kitu kimoja tu. Sasa vipi unafikiria mimi nikiwa queen? Jamaa alimcheka sana. Lakini sasa upande wa pili kwa Shaman, mtaalamu alimfuata tena.
참변의 범인을 찾아 그
Akamwambia yeye bado anahangaika kumtafuta muuaji, yaani Malkia, lakini yule binti ambaye alipoteza maisha ana pacha wake. Lakini pia upande wa pili kwa The King ajiweka sawa zaidi, lakini anasema wa Kim Man Crane ni vijana kutoka katika ukoo wa Kim, utafanya nini kuweza kukabiliana nao?
이라고
Sasa aliweza kuletewa mchuma huo, anahitaji kuitesti kama iko sawa zaidi.
한게
Alichapa lakini alichapa pembeni. Lakini pia taarifa inafika kwa Queen ya kwamba yule binti ambaye inasemekana alipoteza maisha, utabiri unadai ya kwamba hakuweza kufa. Anasema hicho unachoniambia ni sawa. Anasema ni kweli kutoka katika maono, yule ni mzima kama alivyo mfalme, ndo nyota ambavyo inasoma. Sasa binti anarejea kwa mzee mzima.
노래 오늘
Anasema leo Queen Doage anahitaji kuweza kukuona. Binti anatakiwa ingizwe katika jumba la kifalme kupata nafasi ya kwenda kuonana na Queen Doage, ikiwa ni ombi tu ambalo Queen ameliomba aweze kumwona bie kabla ya kijana. Usipate mashaka yote. Sasa nakuletea kigongo katika mikono salama zaidi, na sasa tunaanga pale ambapo tulishia katika episodi safi iliyopita kujua muktadha wa vingi sana ambavyo vimejificha. Hizi picha za Kojosoni, usihangaike sana, chimbo ni moja tu, wewe type hapo Fal DJ, mambo yatakuwa sawa zaidi. Hii hapa katika episodi safi tunagundua mengi sana ambayo yamejificha, na sasa hebu tuanzie hapa kupata muktadha wa kizaazaa zaidi. Yes sir. Wow.
시작한다!
가자.
Okay, tunaunga pale pale. Basi mwamba ipata mashaka sana ya kuhisi huenda binti amemwona kwa mara nyingine tena, lakini kumbe alikuwa yuko sahi sana.
내일은 내 그
Basi aliweza kukutana bibie na Queen Dage. Anasema nini ambacho kimekuleta? Anasema anahitaji kujua juu ya watu ambao walihusika na kile ambacho kiliweza kusababisha madhara sana katika future ambayo ilipita zaidi.
병을 번복 나는
Lakini sasa binti hatujui aliteta nini sana na Queen Dowager.
죽인
Baadaye aliweza kutolewa na Shaman.
야비가 쓴 그 서책 때문에 적힌
Anasema kitabu cha wasomi ndio kitabu ambacho kilichangia sana kupoteza maisha ya babako, kwa sababu mawazo ambayo yalikuwa ndani ya kile kitabu yangeweza kubadilisha mtazamo zaidi.
그런 것이.
Basi leo ni katika wanasema uhakiki wa watu na watoto ambao wanahitaji kupata nafasi ya kuingia katika selection za kikwini katika jumba la kifalme.
14세
Basi yapitishwa majina mengi sana, lakini pia Queen Dowager aweza kupitisha jina la binti.
말씀이시.
Anasema ni mtoto wa Onko, naye ameweza kupata nafasi. Lakini pia upande wa pili mtamu anamwambia binti lazima awe makini sana kwenye hiki ambacho ameweza kuchagua. Lakini pia aliweza kuletewa walimu ambao watampatia mafunzo. Kumbuka huyu ni Unibo, sio Uniki, yaani ni pacha wa yule ambaye alipoteza maisha. Hivyo binti anahitaji afundishwe namna ya kula, namna ya kufanya step za kumovu na vitu mbalimbali, ili asije akaja katia aibu katika jumba la kifalme. Basi binti apatiwa mafunzo na mama mmoja hivi akiwa na kijakazi wake. Basi hatimaye binti aliweza kufanikisha mafunzo, ilikuwa ni furaha sana. Sasa turejea upande wa pili kwa waziri ambaye kwa sasa amelishika sana taifa. Anasema niko na binti yangu na hapa naletea zawadi mbalimbali na watu wengi wakiamini kwa nafasi ya sasa na kwenda kuipata mtoto wake.
절대 돈을 내놓까.
Basi mtu alikuja kuleta taarifa kwa prince. Anasema kama utanipa ofa ya kusetwa, mimi nitakwambia wapi binti anapatikana. Basi binti aliweza kukutana na mtu. Anasema nini ambacho kimekuleta hapa? Anasema rafiki yako alifika katika nyumba yangu akiwa ananiomba sana msaada. Basi mtu kumbuka, anampenda sana binti, lakini ndo mastermind ambaye yuko nyuma ya mambo mengi sana kwenye kikosi cha wale watu ambao wanaitwa ni wasomi. Anasema mimi ni chief minister, ina maana unitambue, hebu nipishe niweze kupita, na wewe utakiwa uoneshe nidhamu kwa upande wangu. Hili mkera sana bwana mdogo, kwa sababu mtu huyu pia aligusia habari fulani za babu yake na huyu bwana mdogo. Basi aliweza kumfanyia kitendo ambacho sio aliweza kujikuta anaingia ndani ya maji.
습니까?
나고 자라네.
Basi akiwa anapiga stori na binti, anasema kuna vitu ambavyo tunavifichaga kwenye mioyo yetu, kwani tunapitia mambo mengi sana katika maisha, lakini kuna mengine yanabakiki kama kumbukumbu tu kwenye nyuso zetu na kwenye mioyo yetu.
그러면 안
Hasa binti, kwa nani ambaye anajua hayo? Mi naitwa Yeon. Basi binti leo alimtajia jina lake mtu huyu. Mtu ilikuwa ni furaha sana kwa upande wake. Hata hivyo alifurahi sana kupata nafasi ya kulitambua jina la binti. Sasa binti akiwa anahitaji kurejea, hapo alipishana na mnyama, aliwaambia waziri ni wa kizaazaa zaidi.
그가 법이잖아. 신왕이라고 해.
Anasema nakumbuka nipaga nafasi, lakini mambo ya kwenda sawa zaidi.
같이
Anasema wakati unakuja.
우연히
Basi mtu alikuwa anahitaji kukutana na Queen Dowager.
뭐자
Alimwambia juu ya safari yake, lakini pia mtu ambaye alikutana naye njiani, lakini pia kuna namna ambayo alikuwa anamfikishia ujumbe mama.
갖지 마시고
Lakini pia upande wa pili kwa waziri aliweza kufika kwa mama yake na huyu ambaye ni prince wa sasa,
이게 참 되었으니
전하 치려고 내 눈으로 직접
lakini pia ndo the king. Anasema nahitaji kukutana na mtu huyu, yaani nakutana kukutana na waziri nipate naye kinywaji, kuna jambo nataka nitete naye.
전하.
Basi mtu huyu aliweza kuitwa na mzee King.
하더군요.
Anasema nimekuita hapa kwa sababu pia nahitaji kujifunza mambo mengi. Nasikia una jeshi ambao nalimiliki na pia ni watu muhimu sana katika uwindaji.
그럴까?
Mzee anaingia chaka. Anasema pia tuna jeshi huko milimani ambao linafanya shughuli ya uwindaji, lakini kama utahitaji kujiunga nasi nafasi ipo. Huwezi ukarekodi na mvua.
지금 말이야.
야, 그 대군이 누구냐? 대군 왕족 아니냐? 왕족.
나
Tunaunganisha kibabe zaidi. The King aliomba aweze kujumuika na timu hii katika swala la shughuli za uwindaji, lakini pia mtaalamu Waldong aliweza kushuhudia aliyetokea. Anasema leo nimeweza kuona kitu cha ajabu sana. Nimeona mkusanyiko wa wawindaji Anasema nini ambacho kilikupeleka kwa prince?
대구 왕.
Anasema bwana alikuwa anahitaji kukuona na yule anatokea familia ya kitajiri. Sasa inakuwaje tushindwe kufukuzia bingo? Anasema kwa sasa nahitaji kuingia Paris kwa sababu nimepata nafasi ya kuparticipate katika mashindano ya kuchaguliwa kuwa queen katika jumba la kifalme.
말을
Hii ilimkera sana mtaalamu. Anasema na kuanzia leo kabinti kadogo haka ndo katakuwa kanakupa taarifa za nini tunatakiwa tufanye. Basi upande wa pili kwa binti sasa, haya anatakiwa aingie katika mchujo akiwa kama mshiriki rasmi. Basi mama aliweza kutoa mwongozo wa nini ambacho kitaweza kufanyika. Anasema kupitia ribbon ambazo zitakuwa zina ufanano, itatengeneza nafasi ya watu wawili kukaa katika chumba kimoja kupitia mfanano wa vile ambavyo vimepata. Binti alipata kumbukumbu na mshtuko baada ya kuiona sura ya Yunibo. Aliwaza sana kwa sababu anamkumbuka mtu huyo. Basi alikuwa na mashaka sana, lakini baadaye kuna binti alikuja, yani Yunibo, na kuhisi ya kwamba mtu huyu huenda alikuwa anamjua dadake.
지난번 겠는데
Basi bibi anapiga kelele ya kwamba gauni limechanwa na mtu ambaye amechana gauni ni huyo hapa binti.
난 옷이 저기요?
Anaambia ndo umefanya kitu kama hii. Anaambia takiwa makini bwana, kwa sababu kesho tunaenda katika mchujo, takiwa ulinde vitu vyako.
나가서 길하던
Anaambia nini ambacho umefanya? Anasema mimi natokea Kim Song hiyo. Anasema haijalishi hiyo. Basi binti alijawa na huzuni sana, lakini asijui nini cha kuweza kufanya. Basi mabinti wote waliweza kuungana kutengeneza nafasi ya kumsaidia binti huyo asije akakosa mashindano. Lakini sasa upande wa pili kwa The King
전하.
그냥
anajiweka sawa, kwa sababu kwa sasa anahitaji kuingia katika shughuli ya mawindo na mnyama Kimu ili aweze kugundua nani ambaye alihitaji kumshambulia siku ile. Sasa anajiweka sawa zaidi. Hapa aliweza kuingia bibi yake ni Queen Dowager. Anaambia nini ambacho amefanya? Anasema siwezi kurudi nyuma kwa wakati huu. Basi The King akiwa njiani, baada ya kufika katika ile eneo alizuiliwa kwanza, lakini baada ya kupata amri ya kwamba ni mfalme, watu hao waliweza kusalenda. Kumbuka haya maeneo yote yanamilikiwa na mnyama, waziri wa ulinzi Kim kutoka Kim Crane.
갑자기
Basi alifika na kutana na mwenyeji wake. Anasema basi leo tutajumuika katika swala la kwenda kufanya shughuli za uwindaji, lakini pia nataka nione skizi ya vijana wake. Mmoja ya vijana akiwaangalia hapa, anamuona kama ana kovu na namna ambavyo anafanya zile foot step, kuna kumbukumbu anaipata. Anakumbuka ndo Mnyaturu mbona aliyenishambuliaga huyu, na mwamba anavunga mvungo. Anasema hakika inavutia. Sasa The King anahitaji kujua kweli, lakini lengo lao ni kuingia kuweza kumwinda Tiger. Basi wanaingia katika mawindo, huyu kijana anawagawanyisha wenzake, lakini mbaya zaidi anajikuta anafukuziwa na jeshi la kifalme. Hii ikampa mashaka zaidi, wanataka mkamate mtu huyu ili aweze kuwapatia majibu ya nini ambacho kiliweza kutokea. Basi baadaye, baada ya kumpoteza, waliweza kujumuika upande wa pili, lakini yule the best swordman ambaye anamlinda mfalme alienda kula sahani moja na mtu huyo, na baadaye tukuweza kujua nini ambacho kilitokea. Lakini baadaye pia tunapata kupata mwongozo wa kwamba walifanikiwa kuweza kumwinda chui mkubwa sana, lakini alipenyezewa ujumbe ya kwamba kijana wake mmoja hayupo. Hii ilimpa mashaka sana Mr. Kim.
전했습니다.
Lakini pia upande wa pili kwa mtaalamu, kuna kumbukumbu ambayo inapenya katika bongo zake, kuna namna haijakaa sawa zaidi. Anasema yuko wapi mtu huyo?
상태가
Anasema tumemkamata, lakini kwa sasa hali yake haijarejea sawa. Anamwambia basi iwe siri mpaka atakapokuwa sawa zaidi. Lakini sasa upande wa pili ndo siku ya kamchujo rasmi katika jumba la kifalme kuweza kupata top 3 ya watu ambao wataweza kuingia katika king'ang'anio cha kugombania ukwini. Basi kama ilivyokaa kama ilivyodaa, basi kila mtu alikuwa amejiandaa vyema, na hapa alikuwa anasubiriwa Queen Dowager pamoja na mama yake na The King kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya mchujo sahihi.
씨요. 줄만 요.
Basi baada ya kuingia na kuanza shughuli rasmi ya utambulisho, watu wote walijitambulisha vyema zaidi.
입니다.
Mabinti mbalimbali kutoka katika familia ambao ni za kitajiri waliweza kupata sifa,
만들었구나.
lakini pia naye binti alipata nafasi ya kuweza kujitambulisha. Lakini upande wa pili, mfalme anapata taarifa ya kwamba binti kutoka Gyogong, mtoto wa Mr. On, naye atakuwepo. Hii ilimshangaza sana The King. Moja kwa moja aliingilia mchezo, anasema na mimi nahitaji kushuhudia kile ambacho kinaendelea, yaani kama mara ya kwanza tu.
입니다.
Basi binti kutoka kwa mtaalamu alipofika, yani dota kutoka Onkyo, zamu yake ilipofika, mfalme alipigwa na butwa sana.
기호에
Hapa alihitaji kwenda kukagua. Sasa kwenda kucheki, anaiona sura ya Yuniki na huyu ni Yunibo.
Sasa nafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata, usipange kukosa, tuongozane sawa bila kupata kigongo bomba zaidi. Hii hapa ni sound ya Mgojoson, sound ya Faru DJ, kama kawa kama dawa kama kawa hizo. Sasa hebu tukutane katika episodi inayofuata kwenda kuenjoy utamu wa burudani bomba zaidi.
는 왕은 결코 그 명을 번복할 수 없. 망가뜨리
못 들어가느냐?
Alright.
이야기는
Yes sir. Wow.
놈이 그만.
Ni mzima ni nini? Anasema mama, hebu acha hiyo. Anasema haiwezi kuwa sawa. Mama aliweza kukata moto kidogo, pumzi ilituliza kidogo. Basi baadaye daktari mpatia matibabu, anasema atakapoamka atakuwa sawa zaidi.
게다가 그 리가요. 그 규수가 정녕
Anasema wewe usio unalazimisha vitu. Basi baadaye mtaalamu alimfuata B, kuna kitu hahitaji kuteta naye, lakini kwa wakati huu binti alimtolea nje zaidi. Na binti baada ya kurejea katika chumba, watu walikuwa wanasema yuni queen nani?
일들은
Anasema Queen Dog anazidi kutoa mwongozo tu kwamba katika step ambayo tutaendelea ni vyema kila mtu arejee nyumbani. Basi binti alikuwa anatakiwa kukutana na the king. Mnyama ameomba akutane na binti kwa wakati huo. Basi alimpatia heshima tu. Anasema nisamehe kwa chochote ambacho kilitokea.
어떤 과오나 소녀.
Anasema kwa hicho ambacho namaanisha akiwezi kuwa kwenye mwongozo ambao naufahamu mimi. Mimi natokea Ong family. Anasema basi ni sheria, nahitaji usimame.
전화 냐
Anasema mimi sio juu ya mwanamke ambaye unamzungumzia. Mfalme kwa wakati huo ana kitu ambacho anakiamini zaidi zaidi ya hisia ambazo zinatembea katika akili yake.
보내줘. 내
Lakini pia binti kuna mambo aliambiwa na Queen Dog.
그 계획
Anasema kama unarejea katika maisha, hakikisha unajiweka mbali zaidi ili tuweze kutengeneza njia ya kuweza kumkamata mhalifu. Mfalme anasema hapana, lazima nimfuate. Anaambia huwezi ukatoka nje ya palace kwa wakati huu, ni hatari sana, hebu tuliza ghadhabu yako. Anasema basi hakikisheni mnamlinda binti.
금상
Sasa upande wa pili kwa Queen Dog anasema siwezi kujua juu ambacho kimejificha, lakini binti analeta ripoti.
고란의 파란 이는
Anasema alipata nafasi ya kuonana na mfalme, lakini bado anaonekana ana hofu juu ya kuniamini mimi.
예.
Anasema basi fanya kile ambacho ni hatua za ushindi wa kile ambacho tunahitaji kukifikia.
내가 뒤로 너무 수를 내야 합니다.
Basi upande wa pili kwa mama, ikiwa na wewe waziri, wanapanga mipango zaidi, lakini pia katika baraza watu wanalaumiana, wanasema itakuwaje sasa kama Kang Yuso naye ataweza kurejea katika maisha? Anaambia msio na wasiwasi juu ya hicho ambacho mnakiwaza. Basi waziri mkuu anaambia baba, ameweza kurejea yule na nimemwona.
여인이 있습니다. 보셨?
끌어안고
Anasema usio na wasiwasi, kama ni yeye atakutana na adhabu kwa sababu yeye ni mtoto wa msaliti. Wewe fanya kile ambacho unahitaji kufanya. Anaambia baba, mtu mwenyewe yule pale. Basi mzee pia naye pata nafasi ya kumwona binti.
자들이
Upande wa pili kwa The King kwa sasa anahitaji kumwekea uangalizi sana binti. Basi ni siku nyingine tena katika raundi nyingine zaidi.
조간테
Leo katika raundi ambazo zinazidi kusonga zaidi tu.
이번
Lakini pia waziri alimfuata binti. Anasema mtu atatoka kutokana na kile ambacho inaonekana ni uvunjaji wa sheria.
심사께서는
Sasa leo tunaenda kufanya zoezi moja tu, kugundua juu ya watu ambao wanatumia makeup au ambao hawatumii.
하여.
Anasema basi ngoja tuangalie namna mchezo ambavyo unazidi kwenda. Lakini The King akiwa katika eneo hili, akiwa anazidi kuteta na bibi yake, mara aliweza kufika bodyguard. Kuna taarifa alimpatia Charlie. Anasema kuna kitu muhimu nahitaji kufuatilia. Anasema nahitaji kufika hapo. Basi Unichang, baki na kisha unamwekea ulinzi binti. Hiyo ni moja ya majukumu ambayo anakupatia. The King kuna sehemu anahitaji kufika. Huku zoezi lilikuwa linazidi kusonga tu, lakini kwa bahati ambayo ilikuwa mbaya zaidi, binti anaonekana alitumia makeup na ni kitu ambacho ilikuwa kitakiwe katika ile eneo hili. Anasema basi kwa hicho ambacho umekifanya weza kupata penalty, yani kama adhabu moja tu kwa kile ambacho binti ameweza kufanya.
서둘러
Sasa hii binti ilimpa mashaka zaidi, kuna namna alianza kutilia shaka.
지우
Gundua hata kitambaa ambacho amepatiwa ni kama kina sumu fulani ya kuweza kuharibu sura.
자
Basi alimwomba Chibonge, asema naomba unisaidie tu niweze kutumia hiyo yako. Basi binti aliweza kutumia kibonge. Lakini sasa upande wa pili kwa The King anayofuata mtu ambaye alimshambuliaga, asema nipatie majibu juu ya kile ambacho ulikifanya, hiyo itakufanya usalie salama. Lakini mtoni kama alikuwa na alama katika eneo lake la shingo, hivyo mfalme kwa sasa alikuwa anahitaji kukamilisha kitu fulani. Ile alama kuna bwana mwingine anaye. Anafika katika mjengo huko.
소식은 좀 있나?
Anasema anahitaji kuonana na Buyong Agency. Anasema kwa wakati huu ni ngumu sana. Basi alimpatia kiasi cha fedha, sasa pindi ambapo tamuona mtu huyo anahitaji kukutana naye.
관상
Lakini sasa upande wa pili kwa mama yake na bwana mdogo kuna kazi maalum ameweza kutoa.
상평가를 시작하겠.
Basi katika raundi ambayo inafuata mchakato wa kuhakikisha wanasema sura ya kimalikia.
약합니다.
Basi mtu ambaye anaangalia watu hawa akiwa kama mtabiri, akikuangalia na kuambia juu ya nyota yako na namna ambavyo hauwezi kudeserve kusalia katika ile eneo.
아닙니다.
Lakini mtu ni kama alikuwa ni mchongo zaidi. Jinsi alipomwangalia binti fulani, gundua kuna kidoti ambacho ameweka katika vazi lake. Binti akaona usinitanie, akatia katika vazi lake. Sasa mtu baada ya kufika katika ile eneo aliliona doti fulani. Kumbuka hawa ni watu wa mchongo tu. Anasema kutokana na utabiri wa macho, lipsi na muonekano wako unaonesha ya kwamba wewe una queen face, yani binti ana sura ya kimalkia.
얼굴 예.
Hii sio upande wa pili kwa mtaalamu. Anasema kwa sasa ana doubt sana, anahitaji apate nafasi ya kumwona mtu huyo ambaye amekuwa akiwasaidia sana.
함께하게
Hii ni ombi lake. Basi mtu baada ya kumwangalia binti akasema ni queen faces. Basi binti akagundua kuna mchezo ambao unaendelea.
그래서
Lakini sasa pia kuna mwanamke wa pili ambaye naye pia alikuwa na ishara hivyo. Mzee akajichanganya, akasema naona wawili.
대담
Lakini hata hivyo binti aliweza kushinda katika ile raundi. Sasa mtaalamu akiwa anafuatilia sana, anasema inasemekana kuna kambi ambayo iko katika eneo ya misitu, lazima tufuatilie. Mkali wali sasa amerejea, sio chakula, jina la mtu hilo.
됐어. 그건 그렇고
Anasema kuna mtu bwana amekuja akiwa anakuhitaji wewe, lakini sasa baada ya kumwona anasema kuna favor anahitaji unifanyie, nahitaji kupata mwongozo tu kwa watu ambao wanatokea katika Kim Family.
가령 진상다는 뜻도 있어요.
Anasema katika zoezi la leo tunahitaji kujua namna ya mwongozo wa watu ambavyo wanaweza kufanya majukumu yao endapo atapata nafasi. Basi kila binti aliweza kutoa mwongozo wa kile ambacho kilikuwa nacho, lakini binti alisema kwa maisha yake yote anahitaji asimame kama hazina ambayo itarepresent jumba la kifalme.
다면
Basi kila binti alikuwa amejaribu kuelezea kile ambacho anakiweza. Basi akiwa anatoka katika hiyo raundi, hapa njiani kulikuwa na Queen Dage.
저한테 양쪽에
Anaangalia sana, anasema sina majibu juu ya kile ambacho kitatokea kwa baadaye, leo tuendelee kuangalia.
뭔가
Lakini pia The King kwa siku ya leo alihitaji kupata nafasi ya kuweza kuonana na binti kwa mara ya pili tena. Hii iliwaumiza sana.
싫어할 테고
Anasema pamoja na kwamba unaona kile ambacho nakifanya kinaweza ikawa ni nje ya hatari, naomba unipe nafasi ya kuhitaji kutambua kama kweli una furaha na kama kweli wewe ni unique.
느냐 하루가 어땠느냐
Binti anambia mimi sio yule. Basi aliweza kumwita Enuchi tu kwa sasa aweze kumtoa binti kumpeleka sehemu salama zaidi.
너무 없어서
Anasema mfalme, calm down, yani tulia tu, acha maenge, mambo atakwenda sawa zaidi. Bodyguard wa the King yuko kwenye upelelezi kwenye kijumba fulani Soko aliweza kupata silaha na ushahidi fulani, lakini kuna buti moja ya jeje, tunaona kuna mkali anaye kufuatilia watu hawa, yani kwamba ni mwendo wa kufuatiliana.
것입니다. 사례금일 테지.
Lazima nifanikiwa kupata ile silaha, lakini pia godi ambazo alipewa mtu ambaye inaonekana alifanya ile swala. Lakini pia kuna kama kivuli ambacho aliweza akiona kwa mbali. Mtaalamu upande wa pili anachomoa chuma.
행상평가입니다.
Anasema itakuwa ni testi ya tatu katika muunganiko wa testi zote.
다른 들어
Na hapa kila mtu atahitaji kupata bahati ya kuweza kupata kiasi cha fedha ambacho pia kitapatia muunganiko wa kuweza control huduma katika eneo la soko, ili kuona namna gani mtu anaweza akawa na nguvu ya ushawishi endapo atapata nafasi ya umalikia katika Paris.
상된 십시오.
Basi kama kawaida binti waga anaandaliwa tu, lakini yeye wenzake wanapata kwa uchungu zaidi. Basi kila mtu aliweza kupata kipochi ambacho kilikuwa kina kiasi cha fedha ambacho kinaweza kuwapatia tu mwongozo katika hilo soko, nini aweze kununua, lakini pia kutengeneza ushawishi wa watu wengi sana. Binti alipata nyangi moja tu, lakini hata hivyo alikuwa hajakata tamaa, alikuwa anahitaji kufanya kitu cha tofauti zaidi.
숫자
Alifika sehemu moja hivi, akasema anahitaji unipatie pepa. Wenzake waliopata fedha nyingi walitumia nguvu ya chakula kuwafanyia watu burudani, ushawishi wa kuwagawia mavazi na vitu mbalimbali.
예. 알겠지라?
Ni binti kwa nyangi moja tu alikuwa na cha kufanya zaidi zaidi, Alikuja na wazo moja la akili zaidi. Binti kuna kitu ambacho alikifikiria. Yeye alichowaza ni kwamba tengeneze muunganiko tu, lakini pia wakati huo binti yuko katika ile eneo, yule jamaa anaambaambaa sana.
그치? 아시디. 어서 거래 대신 전화.
Anasema basi hapo utaweza kuniambia matatizo ambayo unapitia, lakini pia unafikiria nini ambacho kiweze kufika kwa mfalme. Sasa kijiji kikaanza kuhamia kwa binti. Watu wamekula wameshiba, lakini wanahitaji kufikisha maombi yao kwa mfalme. Binti huyo aliingia na kumchokoza, akaichana ile karatasi. Akasema basi ngoja nikuoneshe kwa njia ambayo unaitaka. Sasa mshikaji alimwona bibi binti kufika huko kamnasa Kibaha, naye akajibu asema wewe unajiona nani? Wewe ni loser tu. Basi binti aliweza kutekwa na miongoni mwa watu wa Mr. Kim. Anasema basi ndafanya kadi utakavyo. Lakini ghafla mdoo tayari alikuwa anafika akazuiliwa. Wewe ni wapi unaenda? Sio kuna binti nimemwona katika ile eneo. Mbio sio biashara yako. Sasa ni wakati wa watu kupiga kura kwa wale wote ambao wameyafanya katika ile eneo la soko. Kila mtu atampigia mtu ambaye anaona aliweza kumpatia mwongozo fulani.
않으십니까?
Anasema Simoni Lediong hapa. Basi ni kwamba kama ataonekana atakuwa eliminated, yani atatolewa katika mchezo. Binti ambebwa katika Paraguay fulani. Lakini pia taarifa inafika kwa The King na kwamba binti ameweza kupotea. Sasa tukutane katika episodi safi inayofuata kujua nini ambacho kitajiri katika kizaazaa bomba zaidi.
있는 것이.
Sasa itakuwaje, nini hatima ya binti kwa sasa ametekwa na watu zaidi. Sasa tuungane zaidi kwenda kupata utamu wa vanilla. Lese chao kamsamida. Wow.
회복할 겁니다.
충전이 한테.
게다가 그럴 리가요. 그 규수가.